Na wachunguzi wa Uturuki hivi leo waliendelea na msako wao kwenye ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul na kwenye nyumba ya karibu na ubalozi huo ili kufahamu nini kilimtokea mwandishi wa habari Jamal Khashoggi. Khashoggi hajulikani alipo tangu alipoingia ubalozini hapo Oktoba 2. Na hapa studio hivi leo naungana na mhariri mwandamizi wa kipindi cha Africa 54 cha Sauti ya Amerika, Vincent Makori. Makori, waziri wa mambo ya nje wa Marekani amekutana na viongozi wa Saudi Arabia na Uturuki kuhusu suala hili. Nini matokeo ya safari hiyo?
Kwa kweli matokeo ya safari yake hayajawa bayana kabisa, kwa sababu binafsi amesema kwamba aliweza kuzungumza na viongozi wa Uturuki kujaribu kuelewa hali halisi, pamoja vile vile na maafisa wa huko Saudi Arabia, viongozi wa huko, mfalme na mwanamfalme vile vile Mohammed bin Salman. Kilichoko ni kwamba Uturuki imesha ituhumu wazi wazi Saudi Arabia kwamba ilihusika katika yale mauaji au katika mauaji ya Khashoggi. Wanadai hivyo na wanasema kwamba wana sauti zilizonaswa mle ndani katika jengo la ubalozi wa Uturuki. Kwa hivyo sasa hivi Pompeo anasema kwamba wanasubiri kuthibitisha iwapo kweli kunazo sauti zilizonaswa za kuthibitisha kwamba kuna mauaji yalitokea katika lile jengo la ubalozi na waweze kujua nani hasa walihusika. Lakini taarifa zake za mwisho ziliashiria kwamba aliwaeleza hasa bayana wale viongozi wa Saudi Arabia na hasa mwanamfalme Mohammed bin Salmani kwamba iwapo kuna uthibitisho kwamba hilo lilitokea, basi huenda kukatatanisha usoni wa si wa uhusiano wa Marekani na nchi hiyo, lakini hasa hasa usoni wake kama mfalme wa Saudi Arabia. Kwa hivyo tunasubiri hadi sasa kujua matokeo yatakuwa nini, hasa zile sauti zikipatikana.
Na baadhi ya watu na wachambuzi wa kisiasa wamekuwa wakimshutumu ama kumlaumu Rais Donald Trump kuhusu kuto kuchukua hatua za haraka kuhusiana na tukio hili. Hebu kwanza tusikilize hapa rais anasema nini kuhusu kupotea au mahali ambako aliko Khashoggi.
An ally. We have other very good allies in the Middle East, but
Saudi Arabia ni mshirika wetu muhimu sana. Tuna washirika wengine wazuri Mashariki ya Kati. Kama ukiangalia, Saudi Arabia ni mshirika na pia ni mnunuzi mzuri sana, sio tu wa vifaa vya kijeshi, lakini pamoja na mambo mengine. Nilipokwenda kule walisema wako tayari kununua vitu vya bilioni 450 na vifaa vya kijeshi vya milioni 110. Ni oda kubwa kabisa katika historia ya nchi hii na pengine ulimwengu.
Naam.
Vincent, hii taarifa inaweza ikawa kwamba ni taarifa ambayo inaweza ikazusha ukosoaji.
Kwa kweli hapa, na hili ndilo la msingi, ni kuelewa uhusiano baina ya Marekani na Saudi Arabia. Kwa sasa hivi rais ameelezea bayana kwamba kuna uhusiano wa kibiashara, kwamba zimeshatiwa saini mikataa ya kibiashara ya zaidi ya dola bilioni 400, na binafsi anasema hizo ni nyingi sana katika historia ya Marekani, pengine hata historia ya ulimwengu. Alafu kuna swala lingine, kuna swala la Yemen. Kule Yemen kuna mzozo ambao umevuta ndani Iran na Saudi Arabia, na tunajua kwamba Iran ni hasimu mkubwa sana wa Marekani. Kwa hivyo Marekani inategemea Saudi Arabia kuwa kama kuwa kama nguvu ya upinzani dhidi ya Iran katika eneo la Mashariki ya Kati.
Sawa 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 sawa. Basi Vincent, nikushukuru sana kuwa nasi siku ya leo. Tutaendelea kutafuta tena wakati mwingine.